Ni fedha. Tunajua mpira kadri siku unavyozidi kwenda watu wanazidi kuweka mzigo. Kwa hiyo kulikuwa na haja ya kuboresha ili kombe, waongeze kiasi cha fedha ili vilabu vingine viendelee kutia manani kwenye kombe hili. Lakini kama utaendelea kuweka kiwango cha fedha ambako kiko chini zaidi, mtu anatarajia kwenda kupambania zaidi ya milioni 500 huko, aje afuatilie kombe ambalo lina thamani labda ya milioni 20, ni kama ni mshahara wa wachezaji wawili kwa mwezi.
Mm.
Inakuwa so vizuri. Kwa hiyo wanaoandaa michuano hii nadhani wanahitaji kuongeza kitu hasa kwenye swala la upande wa fedha kwa ajili ya kuangalia kibiashara zaidi. Unajua unapokuwa na Simba na Yanga ambazo ziko full mziki kwenye michuano yoyote, basi ujue kuna sehemu na wewe utapiga kipato cha fedha cha kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi waboreshe tu, then mwisho wa siku tunaweza tukaona mashindano yakazidi kuimarika siku hadi siku. Issue ya kusema kwamba why Yanga wanapeleka timu B, Azam wanapeleka timu B, kwangu mimi inawezekana ukawa na hoja, lakini hoja hiyo mimi naweza nisiichukulie manani sana, kwa sababu vilabu vyetu vya Simba, Yanga pamoja na Azam ambavyo vinalaumiwa, hasa Yanga na Azam ambao wameshiriki michuano hii wanalaumiwa wamepeleka timu B.
Mm. Naam.
Ukitazama wachezaji ambao wamepelekwa na klabu ya Azam unasema ni timu B, lakini wengi wao ndio wale wanaotegemewa msimu ujao huenda wakaingia kwenye kikosi cha kwanza wazawa, kwa sababu ukitazama kuna baadhi ya wachezaji ambao wamechukuliwa kwa mkopo.
Naam. Naam, naam. Emmanuel, hebu kwanza Cosmas, ukimya wa Cosmas nahisi utaenda kumaliza huu mjadala wa Kagame Cup.
Yes, Ratif, the game ya jana between Azam na Express was a very good game na nimesikitishwa sana na Azam kuondoka kwenye michuano hii.
Mm. Mm.
I expected kwamba wao ndio wanakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano hii ya Kagame Cup kama favorites ambao wanaweza pia kulitoa taji hili.
Mm.
Michezo yao mitatu ya kwanza walianza vizuri sana, lakini game ya jana dhidi ya Nyasa Bullet, I don't know what was wrong, nini kilikuwa kibaya au kipi kilikosekana katika kikosi chao mpaka kikasababishwa kupoteza game ile.
Mm. Mm.
Lakini binafsi hapa Emmanuel ameongelea kuhusu wachezaji ambao wamekuwa wakichaguliwa kwenda kuiwakilisha timu zao katika michuano hii, sio wachezaji ambao wamekuwa regular starters katika vikosi vyao vya kwanza. Tumeona kikosi cha Young Africans wachezaji waliokuwa wakishiriki, lakini vile vile kikosi cha Azam wachezaji waliokuwa wakishiriki ni wachezaji ambao walikuwa kwenye mikopo last season na wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi katika kikosi cha Azam. Hiyo binafsi mimi nadhani hiki ndicho kilichopelekea Azam waweze kupoteza game ya jana. Kama angekuwa ni full squad, ingekuwa ni regular players starters ambao wanaanza kila siku katika kikosi cha Azam, basi ningetegemea Azam angekwenda kucheza finali.
Mm. Kwa kumalizia?
Na kitu kingine, mimi nadhani hivi vilabu vya Tanzania bado havijajua vinaenda wapi.
Mm.
Ukiangalia Simba, Yanga na Azam ni vilabu ambavyo vinawakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, CAF Champions League na Confederation.
Mm. Mm.
Nadhani ilikuwa ni sehemu sahihi ya kufanya mazoezi kwenye hii michuano ya Kagame Cup kuliko naenda pre-season ambapo utacheza mechi mbili tu.
Mm.
Ukizingatia Yanga na maingizo 7 mapya anategemea akatumie katika CAF Champions League.
First 11.
Wachezaji, haya mashindano ya Kagame ndio alikuwa ni sehemu nzuri ya wachezaji kupata partnership, kuwa na chemistry nzuri, lakini sijui labda huko wanadhani labda wakienda kushindana na timu za nje kwa pre-season ya mechi mbili au tatu, maybe wanaweza wakawa na partnership nzuri.
Mm. Naam. Mm.
Lakini mimi naona ukiacha tu issue ya maslahi, nikumbushe tu mashindano ya Mapinduzi ni milioni 15.
Mm. Mm.
Simba alipeleka full mkoko kule. Wakina Miquissone, wakina walienda ile
Michuano ya Mapinduzi.
yeah.
Mapinduzi ilikuwa ni baadhi ya wachezaji ambao walihusika. Kina Miquissone hawakuwepo.
Miquissone hakuwepo.
Lakini top players karibia nusu ya kikosi cha kwanza walikuwepo kule.
Kuna KS, kina Miraji walikuwepo kwenye michuano ya Mapinduzi.
Derunga, Miraji, Kagere.
Ehe, kwa mimi nadhani ni tutaona CAF Champions League afu ndo tutaona hiki kweli hii michuano ya Kagame ilikuwa.
Yeah. Nadhani na kwenye issue unayozungumza kwa nini wasingepeleka kama sehemu ya mazoezi.
Mm. Mm.
Unajua wachezaji nao muda mwingine tusiwachukulie kama roboti, inabidi nao tuwape na muda wakapumzike.
Wa kupumzika na hasa kama klabu ya Simba.
Yes. Yeah, na ndio maana Simba wakaamua kutoa option kwamba wao hawapeleki kabisa timu ikapambane.
Kwa upande wa Simba sina shaka.
Mm.
Yeah.
Angalia wachezaji wa Simba hakina mabadiliko makubwa
Mm.
Yeah.
ukizingatia na klabu cha Yanga. Wachezaji 7 wanatoka, 7 wanaingia, ni nusu ya timu hiyo.
Mm. Na ndo tatizo ambalo kila mpenda soka hapa Tanzania anajiuliza lini klabu ya Yanga wachezaji watakuwa na chemistry nzuri, licha ya kuwa kila siku kuongeza wanaongeza wachezaji wapya kila siku.
Mimi nadhani Yanga sasa hivi wanajenga timu.
Wanajenga timu.
Wanajenga timu. Wakisema wanaboresha kikosi,
Unaboresha kikosi, unajenga timu huku mpinzani kila siku anachukua makombe.
Yanga haboreshi kikosi ila anajenga timu.
No. Anajenga timu.
Yeah. Na kama kujenga timu ni issue ya kusubiri back to back mara 4 mfululizo.
Simba alikuwa amerelax, anatafuta afanye nini?
Na Nathan, nakuwa na maswali mengi unavyoniambia kwamba Young Africans anajenga timu kwa nini?
Hivi ngoja nikupe tu mfano mzuri.
Naam.
Mimi nikisema nalipea nyumba yangu, natoa bati, asikia, subiri kwanza, natoa bati, naweka, nachukua misumari, msumari umepungua, nagongelea, na yule anayefumua ukuta wa kushoto, fumua wa kulia, toa kenchi, naweka mpya.
Kwa miaka mingapi? Naam.
Hivi utakuwa umejenga au unaboresha hapo?
Kila mwaka.
Yanga anajenga timu, na issue ya kujenga timu ni long term process, lazima usubirie ili ikupe impact kama Simba anaipata sasa hivi.
Sasa na. Nakuwa na maswali mengi unavyoniambia Yanga anajenga timu takriban miaka 4.
Kwamba
Unachukua ingizo jipya unatoa baada ya msimu kumalizika unatoa unamweka huyu, unatarajia kwamba chemistry yote inaweza ikapatikana na klabu ya Yanga ikaja kuna nini?
Angalia project ambayo Ujerumani waliingia ya kujenga national team ambayo inakuja kuwapa impact, wanakuja kutoa kombe la dunia karibia 10 years.
Naam.
Wana invest kwenye players, wanawapa chemistry, wanawapa consistency ya kuwepo kwenye mashindano, kikosi kizazi cha kina Mesut Ozil wanakuja kunyenyua kombe.
Naam.
Kwa kujenga team inaweza kuchukua even 10 years
Naam,
ili kupata stable ile stability ya team kabisa ambayo ina ushindani mkubwa.
tumalize maana tulivyogusa kunako klabu ya Yanga Nathan kama tumemcharua kwa sababu tumegusa kunako.
Kuna mengi.
Tuachane na taarifa hiyo, hebu tuende kwenye taarifa nyingine ambayo inamhusu Didier Gomes da Rosa, moja kati ya makocha ambao wamekuja wakiwa na msimu mzuri.
Yeah.
Yeye amesema anahitaji kiungo mchezeshaji haraka iwezekanavyo. Cosmas.
Yes, Latif, baada ya kupata hizo taarifa nimeshtuka kidogo kwa sababu sidhani kwa wachezaji walioko katika kikosi cha mabingwa hawa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Naam. Mabingwa wa nchi, mabingwa wa nchi.
Yes, sidhani kama wana uhitaji wa mchezaji wa aina hiyo au katika nafasi hiyo. Katika squad yao wapo wachezaji ambao wanaweza kucheza vizuri sana katika nafasi hiyo. Hapa namuongelea Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, lakini vile vile yes, Lali Bwalya ni type of players ambao wamekuwa wakiichezesha timu, lakini vile vile advantage kubwa sana kutoka kwa wachezaji hawa wawili wa Zambia.
Lalibwalia.
Both ni wachezaji ambao wamekuwa wakitengeneza nafasi sana za magoli.
Naam.
Clatous Chota Chama kwa misimu mitatu ambayo ameichezea klabu ya Simba amekuwa akihusika katika upikaji wa magoli mengi sana, lakini pia vile vile amekuwa akiscore.
Naam.
Kwa hiyo hii inatupa alert kwamba endapo kocha mwenyewe amesema kwamba ana uhitaji wa kiungo mchezeshaji, this means kwamba hawa wachezaji kuna mawili. Inawezekana labda wanataka kuuzwa kupelekwa katika klabu zingine zinazowataka, kwa sababu nimepokea taarifa hapa hivi punde kwamba Waarabu Al Ahly wameleta pia ofa katika klabu cha Simba kuitaka saini ya Lali Bwalya, lakini vile vile kocha wa zamani wa Simba Sven van der Broek amekuwa akihitaji sana au akihusuru sana saini ya Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kama kocha anasema kwamba anahitaji kiungo mchezeshaji, this means kuna hatari ya kuwapoteza wachezaji hawa wawili.
Tubaki hapo, tubaki hapo. Nathan, Emmanuel, Clatous Chama, Rally Bwalya, moja kati ya wachezaji ambao wanachezesha timu.
Yeah.
Kuna nini ambacho kimekosa ndani ya klabu ya Simba mpaka Da Rosa kuhitaji kiungo mchezeshaji?
Yes.
Well, demand ya Da Rosa ni kwamba kuna mtu anaondoka. Siwezi nikademand kitu ambacho ninacho. Na kwa tetesi dili la Chama ni almost 80% inaenda kuwa done. Nadhani wanaenda pre-season Morocco inasemekana, lakini akienda chuma irudi.
Anaweza kabaki.
Kama Kichuya tu alivyoendaga Misri, Simba ameenda ile pre-season, Kichuya akasaini huko huko. Kwa nadhani demand ya Da Rosa ni kwa ajili ya kupata replacement ambayo inaweza kuwa correct au incorrect.
Yes, mi kwa yote mlioyazungumzia naweza nikayachukua nikayajumuisha nikaweka pamoja, lakini kwangu mimi namuelewa sana Didier kwa nini anahitaji playmaker mmoja. Kwa nini anahitaji kiungo mmoja? Kwa sababu ukiitazama squad ya Simba msimu uliopita ilikuwa na kwenye benchi alikuwepo Ibrahim Ajib akiwa kama namba 10 mwingine ambaye yuko kwenye bench.
No.
Ukitazama kiungo mwingine ambaye alikuwepo Miquissone, alikuwa anapenda kumtumia wingback zote mbili, anaweza akacheza kama pia kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo ukiitazama inawezekana kuna uwezekano mkubwa wa Miquissone kuondoka. Kwa hiyo kama mchezaji anaondoka, it means lazima ufanye replacement.
Na tetesi zilizopo kwa sasa, uwezekano mkubwa wa mchezaji kuondoka ni Clatous Chama, mmoja kati ya wachezaji ambao wanahitajika na Sven van der Broek, na kocha wa zamani wa klabu ya Simba.
Yeah. Kikubwa ni hela. Kama mzigo utaitika vizuri, though Simba watakuwa hawana hoja, lazima watamwachia. Lakini mimi hapa nilikuwa natazama, unajua timu yoyote yenye ushindani duniani Ni lazima uwe na wachezaji ambao wana quality ambayo iko sawa. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo Simba vilikuwa vinawasumbua kwa misimu takriban miwili mitatu, japokuwa wana performance nzuri, lakini wanapokosa huduma ya Chama uwanjani, ulikuwa unaiona Simba inayocheza iko kwenye flow, lakini flow yake inakuwa sio kubwa.
Naam.
Mfano mzuri, kuna muda Chama aliondoka, alipatwa na matatizo kidogo, ulikuwa unaiona Simba inashinda, lakini Simba inashinda kwa kusubiri sana, kwa sababu muda mwingi sana Simba ilikuwa ina flow kupitia miguu ya Chama. Kwa hiyo kwangu mimi kutafuta playmaker mwingine mwenye kaliba ya Chama, it means ile hata Chama hataondoka, kuna alarm ambayo nje inamuita kwamba bro, cheza hivi, lakini mwisho wa siku ujue kuna mchezaji mwenye quality mnayolingana nayo wewe mwenyewe anakusubiri kwenye bench. Either kama hutakaa vizuri, mwalimu anaweza akafanya replacement ukatoka naye akaondoka.
Na kwa soka la kisasa mpira ni biashara. Watu wakiweka mzigo mzito unaondoka, na lazima kama klabu mzingatie maslahi ya wachezaji.
Yeah. Mnabeba.
Kwa mfano mimi nakuja hapa, mimi nakulipa milioni 10. Anakuja mtu anakuambia nitakulipa milioni 50 na signing fee almost milioni 800. Why nibaki kwako? Na klabu hata yenyewe mna feel guilty kumng'ang'ania mchezaji ambao mnampa milioni 10 rather than kumwachia ukaenda kupata hata 50 million. Inakuwa ni roho mbaya. Kwa kama unataka kumwachia mchezaji, mwache aende, mzigo ndo unaongea sasa hivi. Sio mchezo wa hiari tena kama zamani.
Bana, leo mndani Nathan kaja kivingine kwa kukandamiza.
Sio, ujue kuna facts, ujue kuna facts na zile tu perspectives.
Naam.
Hii ni fact bana, mpira ni pesa.
Naam.
PSG ameweka mzigo mnene, umemshawishi Messi kwenda. Angalia pesa wanalipwa sasa hivi. Pesa ndio kila kitu. Hata Lukaku mzigo 115 euro million ndio inakuvutia kwenda. Sasa hivi sio ule mchezo kama zamani, yani kama unacheza mpira kwa sifa.
Naam.
No, pesa. Hata Ajibu alisema anatoka Yanga huku Simba kulikuwa vizuri. Kwa kama una mzigo unamvuta mtu.
Cosmas, Sven Vandenbroeck anamhitaji Clatous Chama, tumalizie kwa hilo.
Yeah, yes. Well, zilikuwa ni tetesi za muda mrefu. Amefanya kazi na Clatous last season na mwanzoni mwa msimu huu. Kwa hiyo nadhani Sven anamtambua vizuri Clatous, namna ya kumtumia, jinsi gani kupata end product ya Clatous katika klabu anayofundisha kule Morocco, FC Rabat kama sikosei.
Labda.
Yeah, yes.
Naam.
Kwa hiyo sishangai kama Sven anahitaji huduma ya Clatous, ukilinganisha pia tangu kuondoka kwa Sven na hata kabla ya kuja kwa Sven katika kikosi cha Simba, Clatous performance yake imekuwa ina consistency nzuri, hajawahi kupanda sana wala kushuka sana, ana maintain ile status ambayo amekuwa nayo kila msimu, amekuwa akifanya vizuri, upikaji mzuri wa mabao, assist za kutosha, lakini vile vile advantage kubwa sana kutoka kwa Clatous ni kwamba anakuofa vitu viwili uwanjani, anaichezesha timu vizuri, anatoa nafasi za mabao, lakini vile vile ana uwezo wa kufunga vile vile.
Naam.
Kwa hiyo kama Sven katika klabu anayofundisha kule Morocco atainasa saini ya Clatous, nadhani kutakuwa kuna pengo kubwa. Ameongea hapa Emmanuel, kutakuwa kuna pengo kubwa sana katika kikosi cha Simba, kwa sababu Simba wameonekana wakiwa wana struggle sana endapo wanaikosa huduma ya Clatous katika pitch. Kwa hiyo itakuwa ni advantage kwa Sven, lakini vile vile itakuwa ni pengo kubwa sana kwa Simba.
Emmanuel, zungumzie kidogo kuhusiana na Sven Vandenbroeck, kocha wa zamani wa klabu ya Simba. Anataka kumvuta Clatous Chama kwenda kufanya maajabu kunako klabu ya Rabat.
Yeah. Yeah. Wanakwambia kila mwalimu huwaga na wachezaji wake ambao anahusudu sana. Mara nyingi sana tumeona walimu mbalimbali barani Ulaya wanapenda kutumia wachezaji wagumu wagumu hivyo, akina Jose nani anakuambia niletee mchezaji wa kaliba hii. Lakini ukitazama Sven toka akiwa katika klabu ya Simba, mtu pekee ambaye ameonekana alikuwa akimtengeneza sana kuwa playmaker mzuri zaidi alikuwa si mwingine ni Chama. Alimaliza yeye ndo alikuwa mchezaji bora wa msimu chini ya Sven wakiwa wametwaa taji la ligi kuu. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye kwangu mimi ni mchezaji ambaye alitoka Uarabuni akaja hapa, lakini toka alipotoka Uarabuni kiwango chake hakikuwa kikubwa kama kilivyokuja kuwa kikubwa kwa Simba. Ukimtazama Chama juzi tu ilitoka hapa rekodi ya wachezaji bora Afrika kwenye msimu huu, Chama ameingia. So unajiuliza ameingiaje kwenye kikosi cha klabu bingwa barani Afrika.
Naam,
Kuna klabu ya Mamelodi na klabu zingine kubwa barani Afrika.
kwa naam, kwa
Kwa hiyo performance nadhani itakuwa inajionyesha, na ndio maana Sven anahitaji huduma yake.
Nathan, nusu dakika kwenda na muda.
Kila kocha anafanya kazi kulingana na mazingira ambayo anaona yatamvutia. Kwa hiyo kulingana na yeye akiona hapa nikimleta Chama mazingira yangu yatakuwa sawa, kwa hiyo ni bora. Kaambia tu waajili wake bana, leteni Chama hapa, ili niweze kufanya naye kazi, kwa sababu Chama anamjua na halitakuwa na ugumu kwa Chama kwa sababu Sven ni mentor wake, ameshamfundisha, na Sven kuhitaji huduma ya Chama anajua uwezo wake.